Sasa Kaboi siku moja baba yake alikuwa anafanya kazi, na kila akifanya kazi alikuwa anakula kule ofisini. Siku moja bahati mbaya baba amerudi nyumbani hajapata chakula ofisini. Alipofika nyumbani mida ya saa 9 akakuta chakula kimeisha, na ameona kusubiri mpaka jioni itakuwa changamoto. Kati ya watoto akamuita Kaboi, akamtuma dukani ili Kaboi akalete mandazi na soda, adanganye tumbo kidogo wakati anasubiri chakula jioni. Kama kawaida, Kaboi ameitwa, ameagizwa, mwanangu, nina njaa, naomba ukimbie dukani uniletee mandazi na soda. Kama kawaida, Kaboi amekubali. Ameenda haraka haraka, akafika dukani, akanunua mandazi na nini? Mandazi na nini? Sasa Kaboi wakati wa kurudi nyumbani, njia aliyotumia akiwa anaenda dukani aliibadilisha, akatumia njia nyingine. Njia aliyoitumia ilikuwa inapitia sehemu ambapo kuna uwanja, walikuwa wanacheza mpira. Walikuwa wanacheza nini? Na Kaboi, na Kaboi? Hapana. Kaboi naye alikuwa anapenda mpira, alikuwa anapenda nini? Sasa alipofika pale, bahati mbaya timu yake ilikuwa inacheza, na wakati anafika Kaboi timu yake imefungwa. Walipomuona Kaboi wakajiuliza, Kaboi leo ungekuwa hapa tusingeshindwa. Kwa haraka haraka wakashauriana, Kaboi apewe namba, apewe nini? Kaboi apewe nini? Na kwa sababu Kaboi alipenda mpira, naye hakukubali timu yake ishindwe. Moja kwa moja akapewa namba, akapewa nini? Baada ya kufika pale akasahau kwamba ametumwa na baba yake. Baada ya kupewa namba, mandazi na soda, akamkabidhi mtu ambaye alikuwa hamjui, na yule mtu alikuwa na njaa na naye baada ya kupokea mandazi na soda akasema, utubariki Mungu sisi na chakula chetu tupate nguvu za kutumikia vyema, amen. Baada ya kula mandazi, yule aliyepewa naye alizunguka akakaa sehemu nyingine. Kaboi akaingia uwanjani akasahau kwamba ametumwa na nani? Ametumwa na nani? Baada ya kuingia uwanjani, baada ya sekundi chache, Kaboi amefunga goli. Uwanjani watu wote, Kaboi, Kaboi, Kaboi. Kaboi amesahau na baba nyumbani hasira na njaa. Sasa Kaboi hana habari za nyumbani. Muda mfupi, goli ya pili, watu Kaboi, Kaboi, Kaboi. Uwanjani Kaboi, Kaboi, Kaboi. Kaboi ameshasahau alichotuma na baba yake. Uwanjani watu wakafurahi, Kaboi tayari hana habari kwamba ametumwa. Baada ya muda akafunga goli ya ngapi? Uwanjani Kaboi na akina mama ambao hawajawahi kupiga vigeregere, Kaboi, Kaboi. Sasa kila mtu anamshangilia Kaboi. Wanaomshangilia hawajui Kaboi ametoka wapi, hawajui Kaboi ametumwa na nani, wao wanamshangilia Kaboi. Baada ya goli tatu, refari akamaliza mpira. Mara nyingi mpira ukiisha, watu wanarudi kwa furaha, kila mtu anarudi nyumbani. Kaboi baada ya kumaliza mpira ndo anakumbuka kwamba alitumwa. Kwa hiyo watu walikuja kumlaki Kaboi na kumshangilia. Sasa wale ambao wanainuaga kina Kaboi walipomuinua kwa furaha, Kaboi hana furaha. Kaboi hana nini? Sasa nakumbuka nyumbani nitaendaje? Nitaenda kwa nani? Mazingira nyumbani yakoje? Sasa wale wanaoinua wakafikiri hawajamuinua vizuri. Kaboi!
Kaboi hana, hawaelewi. Wakawaita wale warefu, Kaboi. Kaboi hana habari, yani tayari huzuni. Wengine wanamuinua ili waende nyumbani, Kaboi hana furaha. Naenda wapi? Naenda kwa nani? Nyumbani mazingira yakoje? Kwa hiyo kama kawaida mpira uliisha, kila mtu akaenda nyumbani. Na mara nyingi ukiwa umejisahau spidi uliokuwa nayo wakati wa kwenda, mara nyingi unaporudi spidi ni tofauti. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo Kaboi tayari anavyorudi nyumbani, huzuni, nimejisahau. Kwa hiyo baba kule nyumbani, Kaboi alikuwa anaenda pole pole, karibu anakaribia nyumbani, anataka sikie kuna nini, mazingira yakoje kule. Kwa hiyo akasikia sauti, baba amekasirika, anasema akifika hapa mniambie, leo namchinja na mkanga kama kiti moto. Kaboi aliposikia maneno hayo akarudi wapi? Akarudi wapi? Mpaka leo Kaboi hajarudi nyumbani. Mpaka leo Kaboi hajafanya nini? Hajarudi nyumbani. Inawezekana hapa tulipo kuna watu ambao hawajawahi kurudi nyumbani. Na Kaboi inawezekana wapo. Nimeambiwa hapa kuna wanafunzi wanaosoma chuoni, tangu aingie hapa chuoni hajawahi kurudi nyumbani na hatamani. Tumsifu Yesu Kristo. Kaboi aliishi kwa hekima au kwa upumbavu? Alikuwa na raha au hana? Tumsifu Yesu Kristo.